Popote pale ulipo Tanzania, kila siku Jumatatu mpaka Jumamosi kuna shilingi milioni 10 ni lazima ipate mshindi mmoja. Ni kwenye Tatu Mzuka, bahati nasibu ya Watanzania. Jaribu na wewe bahati yako. Tuma kuanzia shilingi 500 hadi 30,000 kwenda kwenye namba ya kampuni 555111, zikifuatiwa na namba zako tatu za bahati utazozichagua mwenyewe, mfano 564, alafu unaandika neno AYO.
CCM oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa mbunge ambaye anasubiri kuapishwa, Mheshimiwa wananchi wote pamoja na viongozi wakuu, kitendawili, mnamjua kuna mgombea mmoja hapa ni mtaalamu wa kushindwa shindwa sana hivi, amebobea katika kushindwa. Mnamjua? Mnamjua kiboko yake nani? Mnamjua kiboko yake nani? Mnamjua alomtafuni kule upande mmoja ambaye hapa anasubiri kugeuzwa na mzee huyu hapa, si ndio jamani? Kwa hiyo nataka nikupeni siri ya yule mtu, kwa sababu namjua vizuri yule bwana. Kama ilivyo kawaida yao wanajiita UKAWA, CUF wakamdanganya, wakamwambia ati aje kushindana na Masauni katika jimbo la Mkwajuni, kilichompata anajua mwenyewe. Lakini kuna kitu kimoja cha msingi sana wananchi wa Kinondoni lazima mkijue. Sera yao kubwa na sera ya mgombea huyu kubwa ambayo alikuwa anatumia kuombea kura katika jimbo la Mkwajuni Zanzibar wakati ule, alikuwa anasema muungano mbaya, muungano haufai, Watanganyika sio zuri. Hivi ndio amepoteanzia. Jamani, si mnajua sera za UKAWA? Hivi watu wa Kinondoni mtakuwa na akili timamu kweli? Mmeishiwa watu wa Kinondoni? Watu wa Kinondoni mmeishiwa? Maana kwa mna mtu kama Mtulia hapa ambaye sisi tunamfahamu, tumefanya kazi bungeni, tunamuona jinsi ambavyo huyu anajibu masuala mengi sana ya kuhusu masuala ya usalama. Huyu bwana huyu kwa kweli kila siku kikaa naye, yeye anataka kuhakikisha usalama wa watu wa Kinondoni. Ana uchungu sana na watu wa Kinondoni. Mara azungumzia habari za vituo vya polisi, mara azungumzia habari ya kupambana na vibaka, mara azungumzia habari ya uonevu wa watu wa Kinondoni. Huyu ndio Mtulia. Wakumwacha huyu kweli? Na Mheshimiwa Mtulia, nataka nikuahidi pamoja na wananchi wa jimbo la Kinondoni kwamba linapokuja suala la ulinzi na usalama hatuna mjadala katika nchi hii, na kwa maana hiyo wananchi, tembeeni kifua mbele, laleni vizuri leo, kesho mtoke mwende mkapige kura bila wasiwasi wowote. Hagushi mtu, anyukuliwi mtu na wale wake. Maana tumesikia kuna baadhi ya vyama vinapenda sana mambo ya fujo fujo. Kwa hiyo sio kweli, sio kwa serikali hii, sio kwa serikali hii ya Dr. Magufuli. Dr. Magufuli oye! Wakati tunamuona rais wetu anapopambana kuleta mabadiliko makubwa makubwa sana ya uchumi wa nchi yetu, kupambana na mafisadi, kuimarisha makusanyo, kujenga maviwanda, kupambana na dhuluma zile za nchi, hatuwezi kukubali sisi tulipo dhamana ya kusimamia usalama wa nchi hii kuona watu wachache wanachezea usalama wa watu wa nchi hii, ikiwemo wananchi wa Kinondoni. Wananchi wa Kinondoni, usalama uko vizuri. Kesho vijana wetu mtaona mitaani kapiga kura kwa salama na amani. Nimeambiwa dakika zimeisha, lakini nataka nimalize la mwisho. Nataka nimalize la mwisho. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? La huyu mgombea mmoja huyu, baada
Sana eneo la kesho.
alifika.
Vijana wa upinzani, vijana unajua kule kwetu upinzani sana huko kwa hichi chama cha CUF. Vijana wa CUF ndio walikuwa wanajiita UKAWA wenyewe, walikuwa wananifuata, wananiambia mheshimiwa, unajua bwana, tunakuomba radhi sana. Naambia kuna tatizo gani? Sisi unajua tulikuwa mawakala wa yule mgombea, lakini baada ya kumpiga na chini wewe kaondoka, hata kutuambia asante au hata posho yetu katuahidi hajatupa, kaingia mitini. Sasa nataka niwape indhari wananchi wenzangu wa Kinondoni. Mkiwachagua viongozi hao wa upinzani hawana dhamana. Hawana dhamana, hamtawaona tena. Leo mmeona hapa Mtulia anataja mitaa sijui mimi kukaa kwangu Dar es Salaam hivyo hivyo, kuna sehemu hata sijui kama ziko ndani ya Kinondoni, sijui Msisiri, sijui nini. Sasa wale wanajua hajui. Nashukuru sana. Naomba kura Mheshimiwa Mtulia. Mheshimiwa Mtulia ni mbunge imara, mbunge anawapenda na Kinondoni, ana uwezo mzuri, ana kila aina sifa. Wananchi wa Kinondoni mmeramba dume, bahati msiache. Chagueni mbunge CCM, chagueni Mtulia.
Popote pale ulipo Tanzania, kila siku Jumatatu mpaka Jumamosi kuna shilingi milioni 10 ni lazima ipate mshindi mmoja. Ni kwenye Tatu Mzuka, bahati nasibu ya Watanzania. Jaribu na wewe bahati yako. Tuma kuanzia shilingi 500 hadi 30,000 kwenda kwenye namba ya kampuni 555111 zikifuatiwa na namba zako tatu za bahati utazozichagua mwenyewe, mfano 564, alafu unaandika neno AYO.